Bwana, hebu vuta kiti chako kwanza, afu kaa chini kwanza. Mimi kuna habari nataka nikupe, na hizi habari ni habari nzuri ambazo kiburudani naweza kukwambia kwamba ni habari ambazo zinafurahisha, lakini pia zinaburudisha. Ziusho hii inaitwa Massae TV, na kama kawaida, au sio, tunakuja kupeana zile update, lakini pia tunakuja kupeana zile story zote ambazo kibongobongo unastahili kuzipata wewe mwenetu ambaye unatufuatilia Massae TV, lakini pia kule nje ya mipaka bongo pia kama zipo story sisi tunakufikishia tu wewe mwenetu ili uendelee kujoin na kufeel good kinoma noma. Aziusho wanangu, mimi naitwa Anu mwanao na chako kabisa. Siku hizi wenzako huwa wananitaga Tanga Icon. Ukiniita hivyo pia inakuwa ni vele kabisa, uzito unakuwa mkubwa, ama ni vipi eh? Inakuwa poa sana. Sasa wanangu, mimi nimekuja na moja kati ya story ambayo moja kati ya chanzo habari ambacho kinapatikana hapa Tanzania ambacho kinajulikana kwa jina la Charts Tanzania imetoa top 10 ya wasanii ambao wametazamwa sana pale mjini YouTube. Yani wameangaliwa sana pale mjini YouTube Agosti 2025, na wasanii hao ambao wamechunguliwa sana pale mjini YouTube, wa kwanza kabisa amekamata CEO wa pale Usafini, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye yeye amepiga 31.6 M, lakini pia nafasi ya pili amekamata Zuchu, ameshika 29.6 M, lakini pia Mbosso Khan amesimama nafasi ya tatu, ambayo pia nafasi ya tatu hiyo bwana amepiga 27.9 M, lakini Sim, I mean inamaanisha Tembo pia Konde Boy amekamata nafasi ya nne ambapo amepiga 27.1 M, lakini pia Marioo amepiga 23.7 M, lakini J Melody amepiga 14.3 M, Juma Jux amepiga nafasi ya saba pale ambaye amepiga 11.7 M, Mfalme Ali Kiba amepiga 9.2 M, lakini Barnaba naye pia bana nafasi ya tisa pale amepiga 6.3 M. Wa mwisho kabisa amemalizia Malkia Nandy ambaye amepiga 6 M. Hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye ile top 10 ya watu ambao wametazamwa sana pale mjini YouTube. Ama ni vipi? Kwa hiyo mwenetu ambaye bado hujasubscribe Massae TV, naomba usubscribe, then pia unaendelea kushare, una comment na vitu fulani kama hivyo hapo, ile maelekezo yote yamekaa poa kabisa, lakini pia zile information zote ambazo unastahili kuzipata kwa muda sahihi kabisa, utakuwa ni wa kwanza kabisa ukiwa umesubscribe, utakuwa ni wa kwanza kupata information zote ambazo zitakuwa zimeingia. Oya wanangu, mimi na nyie nadhani tutakuja kuonana baadaye baadaye tena hivi. Likitokea le story tu lolote sisi tutapita nalo, then utapata information zote. Oa, see you next time my man. Bye bye.